Wapenzi wapendwa, karibu tena katika mtandao wetu wa Habari Njema TV. Hii wiki ambayo ni wiki ambayo nafikiri ilianza ni tarehe 3 huu mwezi wa 8 huu mwaka tu wa 2025. Hii ni wiki ambayo nataka tuzungumzie mambo yanayohusu afya zetu. Mbona afya zetu ni muhimu zaidi katika maisha yetu? Maana afya ni zaidi ya chochote. Maana kama una afya njema, haya mambo ya kuchunguza maandiko huwezi ukafanikiwa na huwezi kufanikiwa kushikilia imani yako jinsi kupasavyo. Kwa hivyo asoa siku ya leo pale ninapopenda ama kutaka tuzungumzie sana ama tushikilie kwa kina sana, leo tunataka tuzungumzie hatari ya ulaji wa nyama za wanyama. Hatari ya ulaji wa nyama za wanyama. Maana siku za leo ninafadhaa sana kupata kwamba wanadamu wanakula wanadamu wenzio. Kwa hivyo acha tuweze kuanza kipindi chetu. Tunaanza katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2. Kuna jambo ambalo Mungu anasema hapa. Mungu anasema kupitia Paulo anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Nataka uweze kunipata siku ya leo vizuri. Na kwanza kabla sijaanza, nafikiri kwa majina najulikana kama Hussein. Na tutaweza kuendelea. Maandiko matakatifu inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Kabla ya kufanikiwa kwa mambo yote, kujenga, fanikiwa, kufanya biashara zako, fanikiwa na mambo yote. Lakini maandiko inasema kabla sasa ya kufanikiwa katika mambo yako yote, naomba uwe na afya njema. Kuwa na afya njema ni faida, ni utajiri mkubwa sana. Afya yako ni utajiri. Kwa hivyo leo kuna watu ambao wameweza kuaga dunia, wengine wakawa wenda wazimu, wengine wakapatwa na magonjwa tofauti tofauti. Hadi wa leo tunapoongea kuna wale wanaoteseka katika magonjwa. Lakini mtu akipatwa na ugonjwa kidogo tu kwa hospitali, kidogo tu kwa hospitali. Hiyo ikuwa mada yangu, lakini tutakuja kuzungumzia kuhusu hizo matembe. Maana tembe hizo mnazonunua kwa maduka ni kemikali ambayo inayokula akili zenu. Na ndio maana unaona siku za leo sio vingumu kupata mtu kwamba lile fungu analokumbuka la kwanza tu ni la Waefeso 6 mstari wa kwanza. Enyi watoto. Hiyo tu, hiyo ya utotoni, hiyo tu ndio inayofahamika kwa watu wengi. Kwa hivyo tunataka tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:29, tusikie vile maandiko matakatifu yanasema. Inasema, maana alaye na kunywa hula hukumu ya nafsi yake. Nafikiri ama natumai tunayeongea na yeye kwamba anakula na anakunywa. Siongei na maroboti. Munakula na kunywa sasa, ili andiko linawafaa nyinyi kwa sasa. Maandiko inasema, kwa maana alaye na kunywa hula na kunywa na hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Sasa kwa kutokuupambanua, kama utaweza kupambanua mwili wako, ujue kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, usiliharibu. Sasa maandiko yanasema kwa kutokuupambanua ule mwili, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio na hawawezi na dhaifu. Siku za leo kunao wamefanywa viwete na ulaji wao, ama jinsi wanavyokula wamekuwa viwete. Sio lazima uwe kiwete wa miguu ama mikono peke yake, hata unakuwa kiwete wa akili kupitia jinsi unavyokula. Sasa inasema kuna wale wamekuwa dhaifu na watu kadha wa kadha wamelala, na ni kweli kabisa. Wengi wamelazwa makaburini, wamelala makaburini kwa sababu ya milo yao isiyofaa. Kwa hivyo unajiuliza hivi swali. Kuna swali ninapenda kulirudia siku kwa siku. Jiulize, je, huyu Yesu ni mtakatifu? Ndiye kasema kula hivi usile hivi. Waleo siku za leo akinja, naweza kumwalika kwa meza yangu na tushiriki chakula moja? Maana tuangalie mapenzi ya Mungu katika ulaji ni yapi? Tangia Siku za mwanzo mwanadamu alipoumbwa akawekwa hapa duniani, kuna ile inaitwa will ama mapenzi ya Mungu kwa chakula ambacho mwanadamu anapaswa kukitumia. Siku ya leo nataka kuwa specific kwa matumizi ya nyama. Sasa tuangalia mapenzi ya Mungu katika ulaji wa mwanadamu ni yapi? Maana kuna kitu inaitwa mpangilio. Ukiamua kwa mfano, huwezi kuchukua kitu inaitwa user manual ya gari uende uitumie kwa pikipiki. Hati uchukue kwamba uchukue user manual ya gari uende ukajifundishe nayo kuendesha pikipiki. Hapo utakuwa umekosea. Lazima uchukue user manual ya pikipiki ambayo imetoka kwa manufacturer uitumie kujua jinsi utakavyoweza kuendesha hiyo pikipiki. Sasa na wewe ili uweze kujua jinsi utakavyoutumia utunza mwili wako, lazima ukuwe na kitu inaitwa user manual. User manual inatoka kwa nani? Kwa manufacturer. Manufacturer wa mwili wako na mwili wangu sio mwingine ila tu ni Mungu. Tuangalie kutoka Eden, mapenzi ya Mungu Eden kwa chakula cha mwanadamu ni yapi? Mwanzo 1:29. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mabegu. Nataka munipate vizuri. Kama kuna mahali utasikia kwamba pointi ya nyama imetajwa hapo, uniulize swali. Inaendelea kusema ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na chakula cha kila ndege wa angani, na chakula cha kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Kwa hivyo kila kiumbe chenye uhai, kusudi la Mungu la mwanzo ni kitu moja, ni kwamba mwanadamu ataishi kwa mumea kwa mche utoao mabegu. Kuna hapa sasa ambapo ulimwengu ama dunia imeweza kumalizwa na kitu inaitwa gharika. Na wakati wa wana wa Israeli katika jangwa. Hapa wamemkausha Mungu kichwa, wakasema wao hawataki chakula kile ambacho Mungu anawapatia, wanataka nyama. Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi 18:26. Tutaweza kuisoma ili iweze kutufundisha zaidi kwamba Mungu vile alivyo ni kwamba ukitaka kitu umlazimishe, anakuambia madhara yake, lakini anakupatia. Na ndio maana unaona hata walipolilia ufalme wakati wa Samueli, Mungu hakusita sita na wao aliwapatia. Maandiko inasema kwake ajitakasaye Mungu atajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu atajionyesha kuwa mkaidi. Maana na kwa mpotovu atajionyesha kuwa mkaidi. Kwa hivyo Mungu huwa anajionyesha mkaidi. Akawapatia, akawaambia kuleni hizo nyama. Kusudi la Mungu la kwanza ndilo tunapaswa tujue. Kuna vitu mbili hapa duniani. Kitu cha kwanza kinaitwa permissive will ya Mungu na passive will ya Mungu. Permissive will ni ule upendo ama mapenzi yake tangia mwanzo na tangia kuumbwa kwako. Mapenzi yake yalikuwa ni mwanadamu aishi kwa mmea uzao. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 101:11, Biblia inasema huyameesha majani kwa matumizi ya wanyama na maboga kwa matumizi ya mwanadamu. Ukisoma kwa Kiingereza inasema and the vegetable for the service of man. Service nafikiri mnaelewa ni kusema kitu gani. Kwa kila kitu ikuwe service kwako. Kama ni dawa itoke hapo katika hiyo maboga. Kama ni chakula kitoke hapo. Kama ni chai yako itoke hapo. Kila kitu kitoke hapo. Sasa jambo la kusikitisha siku za leo ni kwamba ukinja na maharagwe ama mahindi wekee mtu kwa meza, ataona ni kana kwamba umejisahau na umeanza kumtukana. Lakini hebu mletee kitu kinaitwa nyama. Weka nyama katika nyumba lako. Hapo huyo mwanadamu umekaa kana kwamba umemfunga, maana hataondoka hapo mpaka ahakikishe hicho kitu kinachoitwa nyama amekitumia. Hata kwa ile kuna kitu inaitwa physical look ya nyama. Nataka uje siku moja ujaribu ili uweke nyama kwa meza na ndizi kwa meza.
Maana tunaamini kwamba mbu huenda mahali ambapo si pasafi. Uniambie hizo mbu zitaenda wapi? Ili ujue kwamba hiki kitu unachokila hii ni sumu hii. Lakini kwa wengi hawataweza kunielewa kwa sasa, lakini utakapokuwa katika magonjwa yako, hapo ndipo utakapoelewa huu ujumbe, na ujumbe ambao lazima usemwe, haijalishi ni mapenzi yako ama ni mapenzi ya nani, upende usipende. Lazima huu ujumbe tuweze kupitisha kwa wanadamu kwamba nyama sio chakula cha kutumiwa na Mkristo wa kweli. Nyama sio chakula cha kutumiwa na mtu yeyote ambaye anajiita anangojea ujio wa Kristo kwa mara ya pili. Tutaweza kusoma tudhihirishe hapo. Mtaniruhusu nitumie kitabu kinaitwa Roho ya Unabii ambacho kinapatikana, kuna kitabu kinaitwa CH kinasema among those who are waiting for the coming of Christ, ama kati ya wale ambao wanaongojea ujio wa Kristo, meat eating will be eventually done away, ama ulaji wa nyama utaweza kuondolewa. Imesema kwa wale ambao wanaongojea ujio wa Kristo, ulaji wa nyama utakuwa unapaswa uondolewe. Tunaendelea kusoma. Flesh will be kissed to form a part of that diet. Yani ama nyama itatumiwa kama mulo katika huo upande. Inasema we should ever keep this end in view and endeavor to work steadily towards it. Na tunapaswa kuwa restrict sana kwamba ulaji wa nyama, Mkristo wa kweli, usipatikane katika jumba lako, mezani mwako usipatikane na nyama, na hiyo ndivyo maandiko yanasema. Tutakuja kuzungumzia mambo kama mayai na maziwa kwa kipindi cha sasa, kwa huu ulimwengu tunao.